Hawana wachezaji wa kulainisha football, wana wachezaji wa kukimbia mbio, wa kukimbia tu, niwekee nikimbie.
Kina Max, kina Pacome. Aha.
Sisi tuna watu wanatengeneza football, walimu wa mpira,
Ila kumbuka hadi msemaji wako akashusha pumzi ya moto pindi tu Pacome aliposhika boli pale uwanjani.
kwa sababu anakimbia ovyo, akajua huyu ndio hii, aende akawachenga. Lakini kwa watu wa kumiliki mpira wako Simba, hamna tena kweli, bila kwambia.
Ah?
Kwa hiyo kesho football itakuwa safi, na mategemeo yetu mechi ya kesho kwenda kupata matokeo.
Eh?
Yeah.
Kwa hiyo tutarajia mchezo huu pengine Young Africans wakishinda mchezo huu.
Simba Sports Club mechi ya kesho tunahitaji matokeo. Mechi ya kwanza tumewafunga Kibendera na refa wake wameenda kulichukua goli wametia mfukoni. Mwisho wa siku makuta adhabu wamefungiwa. Kesho tunahitaji matokeo. Meja Jenerali Isamuhyo.
Na unawaambiaje wale mashabiki wa Yanga ambao wanaweka ahadi za ambazo hazipo kwenye uhalisia?
Wanafanya mambo ya ovyo, mimi niseme ukweli. Juzi hapa kuna mtu wao mmoja alisema anaye mke wake. Oh, mimi Simba ikishinda mke wangu achukuliwe. Mkeo sio familia yako. Waache utoto. Mwili wako wewe unapelekea bondi. Sema mimi Yanga ikifungwa Shabani Mpira Pesa aje anioe. Hiyo sio mkeo.
Ah?
Mkeo wewe sio familia. Sikiza nikwambie, mkeo wewe sio na ndio unaomiliki, wanaomiliki wazazi wake. Ndio maana ukimwacha anaolewa tena, wewe huwezi kumzuia. Waweke wao mili yao kwamba mimi nikifungwa mtu aje, mtu wa Simba mimi nataka awe mume wangu.
Kwa hiyo nataka kusema kasolewa na mashabiki wa Yanga.
Usimweke mtoto wa mtu rehani, huo ni utoto. Utamwekaje mtoto wa mtu rehani? Wewe mwanao umemnunua yule, yule si mkeo. Ukiamua kumwacha wala akiamua kuondoka, sema mimi mshabiki wa Yanga, Simba ikitufunga nije niolewe na mtu wa Simba. Watu wanachukua hili wanaliweka au wanakushika bega, unabaki huna kitu, watu wanaoa.
Kwa hiyo Shabani upo tayari kwenda kumuoa mwanamume mwenzako?
Baridi na wewe mwanaume wa Yanga, mtu aje aweke.
Eh. Eh?
Tukiwafunga mimi awe mke wangu, mtajua mwenyewe jinsi ya kazi gani nimpe nyumbani kwangu.
Eh? Eh?
Hiyo sio mwambie mkeo eti na ndio baadaye watu wamchukue mkeo, utamtoaje rehani mtoto wako, mtoto wa mtu? Halafu wanawadhalilisha wake zao, waache upuuzi. Kwa nini akili zao za ovyo? Utamwekeaje rehani mkeo? Mkeo wako kabisa unamweka rehani mkeo? Waache hivyo vitu vya kishamba bwana. Ndio maana Yanga wana mambo ya ovyo. Utamwekeaje rehani mkeo?
Labda unawaambia nini mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea
Na niwaambie tu, nimeona bado VIP zimebaki, wanunue, na kesho mapema tukutane Meja Jenerali Isamuhyo. Haina haja kujifanya wewe ordinary, uwanja mdogo, tufike mapema tukajaze uwanja. Kesho itawale nyekundu tu, isipokuwa rangi nyingine, isipokuwa nyekundu, na kesho tunapata matokeo. Ule uwanja 60 kwa 60 ni 120.
bao ngapi?
Pacome Zouzoua amekimbia sana dakika 38 40.
Labda wanaenda kutia juisi zile ambazo mnatarajia.
Hana spidi hiyo. Labda saa nyingine na kesho wametaka vipimo, wapime pale waone atakayezalilika nani. Si tuna watoto damu mchanga. Hata kibabage ana miaka mingapi?
Sio 21.
Chichama ana miaka 17.
Aha.
Leo watu wanasema wewe si kachoma sindano, mtu ana miaka 17 hivi.
Ah.
Muda wote mwendo tu anakimbia kama anapeperuka hivi.
Chama mwenye miaka 33 leo ana miaka
Ana miaka 17, mkataba huu ameingia babu yake. Mkataba wa mwakani na ndo anaingia mwenyewe. Chama si umemuona wenyewe si wamesema dakika 120 akapimwe Chama au mwingine, kwa sababu kazaliwa na miaka 17.
Chama. Hata
Kule alikuwa aishi vizuri. Ndugu yangu, nikwambie kitu. Sio kama mchezaji akila miogo akishiba na ndo anacheza mpira. Kuna vyakula. Ndio maana wachezaji wetu wameongeza nguvu kwa sababu wanakula vyakula vya mpira. Na mwalimu Shavi anawapa mazoezi yaliokuwa sahihi na wanalala kwenye magodoro ya watu wa mpira. Sio kwa sababu umeambiwa Dodoma hii bora wewe unalalia.
usimalize maneno Shabani.
Sio simalize, mimi na uhakika wale tunawanyoosha. Wenzio Zanzibar niliwaambia kabla ya mechi. Mechi hii hawa tunawafunga. Tukimaliza mechi nitafuteni, hawajanitafuta. Na wewe nakwambia njoo Jumatatu.
Na Jumatatu mimi nitakuwa.
Tunawanyoosha vizuri mdogo wangu. Njoo Jumatatu. Mimi nakwambia, na sizungumzi kwa sababu ya si uganga si nini, si tuna kikosi bora. Ndio maana hata sabu zetu zimelipa. Au si umeelewa? Sabu tulizofanya mpira umebadilika, watu wote walioingia na waliotoka wote wamecheza vizuri. Au uongo? Lakini wao baada ya kuingia Edmund John, nguvu nyingi, akili ndogo.
Mtu mwenyewe
Mwamba alichukua mpira katika upande huu, alafu akagushi mguu kama anataka kuutoa, kwa sababu yule mwehu kaenda kagonga mguu ambao hauna mpira. Refa akaweka, shughuli imeisha. Na hata Chama akasema nilijua huyu anakuja kama mwehu. Ngoja nenda nichukue mpira huu mguu hapo niweke kama nauhamisha huku, huyu lazima aje huku. Na kweli mipango kaiseti imeisha hivi. Mchezaji wa Yanga gani ambaye anaweza kufanya mipango kama alofanya Mwamba Lusaka?
Pacome.
Yeye anakimbia tu, hana uwezo wa kumiliki mpira. Pacome sio anamiliki mpira akachambua watu wanne watano zaidi ya mbio.
Shabani leo namkataa Pacome.
Aliyoenda mbio.
Maxi.
Niwekee nitangulie nikimbie. Eno yule Ino Liemba anamiliki. Mwamba anamiliki. Innocent Yaula anamiliki. Maema anamiliki. Hiyo hao ndio wa timu moja ndio hao wachezaji. Sio timu tofauti. Haya. Huku nyuma Roshan Deroki ana kwenye box anakufinya anatoa pale kwa Ismail Ture. Hasa yule Nondo anamfinyaga mtu.
Hapa.
Na yule Baka Koplo. Koplo amfinye mtu tuone pale kama atoleta balaa. Kule nyuma watu wanafanya vitu. Viungo watu wanafanya vitu. Mbele ndio usiseme. Kwa hiyo si mechi ya kesho. Tuambie watu tukutane uwanjani. Tumemaliza swala lile Zanzibar. Tunamshauri ndugu yetu aliyovaa kikoi cheupe. Kikoi cheupe mwanamke umvalia mumewe wakati amemridhisha kwa kumpa mahaba aliyokuwa bora, ndio maana kikoi cheupe. Yule mtu wa bara, yule sio Moshi yule.
Nani wewe?
Yule msemaji wao sio Moshi.
Anaitwa nani msemaji?
Atuulize watu wa pwani.
Anaitwa nani msemaji?
Wa timu ile nyuma mwiko msemaji wao anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Atuulize watu wa pwani maana kikoi cheupe.
Asante sana.
Mke umvalia mume wakati kamtimizia vitu vilivyokuwa bora mke. Sasa yeye kama kikoi hapo kashika mtuli anakatakata hivi, tumwambie, amwambie kuna watu marijali wakiona kikoi kama vile wanakuwa hali zao dhaifu. Mwanaume huvaa msuli ndugu yangu. Ushaona mwanamke Dar es Salaam anavaa msuli?
Hakuna.
Vikoi mpaka kwenye baikoko, uongo?
Wapo. Asante.
Nashukuru. Hata.